Aya, round up nyingine tena, karibu sana popote pale ambapo umesubscribe na unasikiliza vipindi mbalimbali hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala, karibu katika session nyingine tena ya round up. Jopo linaundwa na mimi mwenyewe Frederick Bundala Skywalker, Dr. Chachu, Lodi Heri, Godfrey Rugambo aka Fundi Bisho pamoja na Baby Sky. Kwa kweli wiki iliyomalizika imekuwa na drama nyingi sana kuhusiana na masuala ya mapenzi. Kama unakumbuka, ngono sio mapenzi. Kama unakumbuka, kama umesikiliza by the way session ya tupokuwa tunamzungumzia Wema Sepetu, Lord Heri alisema kwamba Tanzania imezidi katika masuala yanayohusiana na masuala ya ngono, like it's too much, ni aibu. Sasa bila shaka umesikia kuhusiana na huyu binti aitwaye Amber Rutty, ambaye kiukweli watu wengi hawafahamu hata sanaa anayoifanya ni kitu gani, but nachofahamu ni kwamba anaimba. Sijawahi kusikia wimbo wake na sijawahi kuona, trust me.
Anaimba inaitwa sijui na mlamba.
Yeah. Mimi mwenyewe najua kwamba ni mwimbaji, lakini sijawahi kujua hata huwa anafanya nini. I mean, kwenye nyimbo najua anaimba, lakini sijawahi kusikia nyimbo zake. Kwa hiyo nimemjua zaidi katika hiki kipindi ambacho skendo yake inaendelea, na kilichotokea ni kwamba huyu binti video yake imesambaa, video mbaya kabisa ikimuonesha akifanya mapenzi kinyume na maumbile na sijui ni boyfriend wake ama sijui ni nani, whatever itakavyokuwa, lakini na mwanaume. Video ambayo kiukweli ni chafu na iliyosababisha hasira kali sana. Kwa hiyo baadhi ya vijana wana take advantage, wanauza hiyo video. Bana, ukitaka hii video tuma 2000 inasambaa, unaona eh?
Imekuwa fursa mbili inakuja inasambaa
Na kwa sababu kitu kimekuwa maarufu, basi watu wengine wanatafuta pia
Kila mtu anataka aone.
na watu wanalipa.
hiki ni kitu gani hiki ambacho binti kafanya. Lakini mi nikiri kwamba mi mwenyewe nimebahatika kuiona kidogo sana, kama sekunde kama 10 tu.
Eh,
Yeah, ni kwa sababu bwana, kinachosema na mimi ni mtu wa media, ni vyema nione hata kama Baby Sky atakasirika, lakini lazima ataniwia radhi kwa hilo.
yeah. Atakusamehe mwenyewe. Ndio kibarua chako.
Yeah.
Upo kazi.
Ndio kibarua changu.
Ndio kibarua chako. Ndio uhadisie kitu ulichokiona.
Yeah, yes. Yeah, like kuliko kuongea kama theory.
Uwezo ukawa mpishi hapo ushindwe kuonja.
Na bahati nzuri atakusamehe kwa sababu hata yeye mwenyewe kaiona.
Yeah. Yeye mwenyewe kaiona. Unaona eh?
Na uwezo ukawa mpishi hapo ushindwe kuonja.
Kuonja.
Sawa sawa.
Sijaiona. Mimi sijaiona.
Okay.
Au mfano wa hiyo huwezi kuwa mpishi bila kuonja.
Kwa hiyo ni video ambayo kiukweli nimeiangalia nikashindwa kuimaliza kwa sababu kwanza haina mvuto wowote. Unajua, unakumbuka Dr. Chachu katika somo lako ulizungumzia wapiga chabo, kwamba wapiga chabo huwa wanafanya hivyo kwa ajili ya matumizi ya baadaye, kutunza kumbukumbu alichokiona
Wapiga kuweka kutunza kumbukumbu za matumizi
Wanatunza kumbukumbu kwenye wimbo ya akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
ili impe ili kije kimpe hamasa baadaye. Lakini kwa video ya mdogo wangu huyu sioni kama kuna hamasa yoyote utakayopata, kwa sababu nilichokuwa nakiona kwa neno analopenda kulitumia ndugu yangu Lord Heri ni ushubwada mtupu.
Ushubwada hakuna
Yes, hiyo video nilivyoiona ni ushubwada mtupu. Yani there's nothing sexy katika hiyo video. Hakuna cha kuvutia zaidi ya wajinga wawili wakifanya vitu ambavyo walitakiwa wafanye wakiwa in closed doors.
hakuna. Yes.
Unaona, ni kinyaa, ni uchafu kabisa ambao wamefanya.
Yeah.
So ni video ambayo kikweli imesababisha hasira sana kwa watu. Wanasema kwamba there is no such thing as bad publicity, lakini hii kwa kweli sidhani kama ni good publicity kwa huyu dada.
Lakini kwa mwenyewe
Imagine baba yake mzazi kama yupo, aibu gani ambayo ndugu zake wanaipata kwa kitendo alichokifanya. Kwa hiyo leo ndo tuna katika session hii tuna discuss kuhusiana na hiyo video, na by the way kilichopo so far ni kwamba juzi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliandika ujumbe akimtaka huyo binti ajisalimishe katika kituo chochote cha polisi, atakutana na maagizo aliyoyaweka pale. So far sijafahamu, labda kama nyinyi wenzangu umesikia impact baada ya hapo nini kilichoendelea, lakini na uhakika ni kwamba huyu binti watamtikisa sana, serikali itamtikisa sana, kwa sababu watatoa ni kama fundisho kwa watu
Tikisi.
Na tunachozungumzia bado yuko mikononi mwa sheria, ndio wana
wengine ambao wanafanya hivi. Yes, kwa hiyo Atapata shida sana. Nimeona baadhi ya video akijaribu kuongea ongea. Unajua hao watoto bana, sometime hawajui wanachokifanya, wanaongea kama utani utani, wanajilizaliza pale, wanaongea sababu za kipuzi kabisa.
Yes, kabisa. Ndio.
Unaona, yani kwa kweli nilipoona hizo video nikawa namhurumia. Yani nilikuwa namhurumia maskini, hajui chochote huyu binti. Kwa hiyo kwa kweli ni shida, ni shida sana. Kwa nianze na nani leo ambaye atafunguka? Nahisi God,
Mimi.
Naomba nianze mimi.
naomba aanze Godfrey.
Nianze mimi afu atakuja yeye atamalizia wewe.
Aanze Godfrey. Yes, yeah.
Tukupe mwangaza. Maana sisi ndo tuna povu, huyu si ndo jirani yetu. So unaanzaje wewe?
Jirani yenu huko Mbagala.
Uko Mbagala huko. Kwa kweli bwana, huyu binti kama anavyosema Brother Sky, huyu binti bwana Amber Rutty mimi nimeanza kumfahamu muda kidogo. Maana nilianza of course kama anavyosema Brother Sky anaimba. Maana hata katibu wa BASATA Mwingereza akasema mimi simfahamu kati, kwanza hana kibali kutoka BASATA. Kwa hiyo hajajisajili. Kwa hiyo hata sifahamu anafanya, siwezi kusema anadhalilisha wasanii, maana sijui hata nimweke kwenye kundi lake, kundi gani. Lakini mimi nafahamu kwamba niliona some of the clips za ngoma zake kwa sekunde. Tunajua mimi siku zote siwezi kumaliza bando langu kama unaimba ushubwada. Mimi uhakikishe unaimba kiki, yani mimi mpaka ni download ngoma yako ujue kwamba kweli umeimba hivi, umeimba kweli kweli. Sio tu umeimba imba bla bla huko mimi nimalize bando langu biashara iko.
Ngoma zake sio.
Ngoma zake uchafu tu. Sasa mimi ingekuwa hit si tungejua.
Wewe nyimbo yake na Mlamba si unaikubali sana.
Wewe mwenyewe mtu wa media. Na hiyo ni kubali wapi?
Na Mlamba.
Sky mtu wa media angekuwa ameshaisikiza nyimbo yake. Ukiona wewe mpaka nyimbo yake hujui, maana yake ni ushubwada.
Na mlamba ni Kilugha au Kiswahili?
Anamlamba sasa, anajua mwenyewe analamba nini, atajua mwenye Kiswahili. Kwa hiyo huyu binti amekuwa amepitia huko. Baadaye nikaona some of the medias zilimuoji, aliamua kurudi shule na bwana yake, watu wazima, imesha mikukuu imeonekana imevaa uniform, imerudi shule, imevaa shule ya msingi. Huyu ana madredi. Serikali yetu, mtoto wa shule ya msingi huwezi ukavaa dread. Huyu ana dread, bwana yake wamevaa uniform, sio alikuwa anatafuta kiki.
Walikuwa inspired na anti nani yule? Nani? Faye, eh?
Fei na wao wakajifanya kuja hivyo.
Bwana.
Unaona serikali inavyofanya shughuli yake. Fei wamechukulia hatua kimya pindu huko. Hatuwajui hata tukwasikia sasa hivi. Serikali ipo. Yaani unajua tatizo kama unavyosema vijana. Sometimes wanahisi kama hii nchi inaendeshwa endeshwa tu. Sasa matokeo yake na huyu binti ndo amekwenda huko. Kwenda huko sasa sijui kama aliona kwamba ile kiki ya kurudi shule, maana ile ya kurudi shule it was just a kiki. Sasa amemaliza kiki ile akaamua kuja na hii. No, of course nimeona kuna some of the interviews analalamika kwamba oh, sijui simu yake ilichukuliwa, sijui na nini. Hamna lolote. Sisi tunachojua kwamba yeye alikuwa anatakiwa mimi personally ninachojua kwamba alichokuwa anajaribu kukifanya yeye kwamba bwana wale wote mende, mimi bwana nipo. Kwa hiyo kama nyinyi bwana mamende wote mimi wanaonisikiliza wananisikiliza. Hiyo kodi hiyo. Kwa hiyo yeye Amber Rutty ni kwamba anadili na mende. Kwa hiyo alijaribu kuilikisha ile video kuambia bwana jamani mende mimi nipo. Umeona? Na nina uhakika tu kwa sababu sasa hivi yuko mikono, kwa sababu Ijumaa tumemuona akienda kituo cha Maturubai.
Mende tunaijua.
Na yes, ameingia kituo cha Maturubai na akakamatwa akawekwa ndani asubiri mpaka maana nafikiri ilikuwa Ijumaa, mkuu wa mkoa na mambo yake mengi, hawezi kuacha mambo yake kwa sababu yake yeye, atadili nayo labda kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo huyu mimi ninachoamini kwamba yeye alikuwa anatafuta mamende, na kama angekuwa uraiani mamende wangempigia simu na angewapata wengi, sababu mamende wakiona ile shughuli, sisi tunasema chafu kwa sababu sio mende, lakini mende wenyewe, mende ile ndio sehemu yake, kwa hiyo sio chafu. Kwa hiyo
Mende, sio mende wa Morogoro wale wa 2000 wale sijui kilo wanauzwa bei gani?
ehe.
200,000.
Kwa hiyo mimi kilichonisikitisha cha huyu binti kwa kweli, kwanza naomba nieleweke. Unajua kama alivyosema Brother Sky, kuna watu wengi walikuwa wanaomba wananunua. Unaona kuna mtu anakwambia bwana hii clip ukitaka tuma 2000. Na of course mimi nimeshuhudia baadhi ya watu wanatuma, kwa sababu juzi tulikuwa saluni pale. Uliona jamaa mpaka anataka alie, unaona bwana hii video mimi ninayo lakini nimeifuta, akataka hadi kulia. Wewe wanatuma bwana, yani anataka mpaka kulia yani. Sasa nikuchekeshe, mimi nilikuwa zangu saluni nimekaa zangu. Of course ile clip niliona, na mimi samani sio kwamba najisifia, mimi natumia iPhone, wengine wanatumia Tecno. Sasa
By the way, God ni mhaya jamaa.
of course yeah, mimi jina langu naitwa Godfrey Rugambwa aka Fundi Bisho. Kabila langu Mwaya, ila Mwaya lakini sio Mpoki.
Nako la white.
Sasa kwa bahati mbaya mimi natumia, na kwa bahati nzuri sio mbaya, maana natumia iPhone au wenzangu huko wanatumia Tecno.
Tumia iPhone.
Sasa ukitumia iPhone, watumiaji wa iPhone mnafahamu kwamba hata kama utakuwa umetumiwa video, Video mtu aliyekuwa amenitumia anatumia akishaona blue tick anafuta. Kwa hiyo ikifuta inaenda moja kwa moja kwenye photos.
Kwenye gallery.
Kwenye gallery kule ikienda, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafanya shughuli zangu, naheshimika na watu na heshima zangu, siwezi kumpa mtu simu yangu nikampa akaikuta ile pale. Kwa hiyo nikiifuta moja kwa moja inaenda kwenye delete. Kwa hiyo inaenda kukaa kule. Kwa hiyo ikiingia kwenye faili la delete bado ipo kule. Sasa nimeshaifuta kote, najua kwamba
Mimi sinatumia iPhone.
na wewe kumbe unatumia iPhone. Basi waliobaki ni Tecno. Kwa hiyo mimi na Baby Sky tunatumia iPhone, wengine wanatumia Tecno, samahani. Ila ndo tunaanza mdogo mdogo. Baadaye wote tutakuwa na iPhone. Maana najua mkurugenzi Sky atatutafutia, wote tutakuwa na iPhone. Kwa sasa hivi mimi na Baby Sky tuna iPhone. Waliobaki wote wana Tecno. Dr. Chachu, Eli Untouchable na mkurugenzi mwenyewe wote wanatumia Tecno. Kwa hiyo sasa wakati niko saluni pale, jamaa amekuja akadisiwa, bwana kuna mtu bwana anaitwa Amber Rutty bwana. Video yake hivi na hivi na hivi. Sasa yule jamaa wakaanza pale, wakawa wanamwambia Sadati. Sadati katumiwa na Majenda. Anasema bwana naomba hiyo video. Mimi ninayo, najua iko kule. Lakini sasa personality yangu unajua mimi tofauti tofauti na ambavyo wananichukulia. Yaani maskani mimi ninavyoishi Eli anajua. Yaani ni mtu ambaye kama sijakuzoea sikuruhusu nifunguke unifahamu. Zaidi tunasalimiana tumemaliza. Na watu na nafikiri katika vijana wengi wa mtaani kwetu mimi ni kijana mmoja ambaye watu wenye heshima zao linapotokea tukio wananiita mimi kwa sababu wanaona mtu mwenye busara. Huwa sifunguki kama mtu anifahamu. Kwa hiyo jamaa nikaona pale anahangaika kutafuta video, lakini sana mimi nikasema je, au niwaonyeshe, lakini kwa sababu personality yangu, yani mtu akiona hata God naye ana video kama hii, kwa hiyo nikawapotezea. Lakini jamaa wakaona yani amehangaika, kajaribu kuingia Google, anaandika Amber Rutty video chafu sijui ni nani, yani anahangaika anataka kuiona. Sasa issue ya watu mpaka wananunua sio kwamba wanataka kuiona video. Kwanza wanataka kumjua Amber Rutty mwenyewe ni nani, kwa sababu watu wa Amber Rutty mwenyewe hawamfahamu. Kwanza hilo ndo swali la kwanza wanataka kumuona. Wakishaonyeshwa picha wanataka kuiona video, kwa sababu hiyo video kila mtu anaizungumzia, na kiukweli kila aina 99% ya mtu aliyeona ile video hawezi kubaki nayo kwenye simu. Yaani hawezi. Mtu akiiona tu amedelete. Ukikaa kwenye group la watu 10, kila mtu atakwambia ameiona, lakini anayo, kila mtu anaifuta kwa sababu si video ya kuweza kuiangalia. Kwa hiyo kila mtu haamini, kwa sababu iko kitu kweli zimeliki video nyingi za faragha wamefanya wakina Diamond, wakina nani, wakina Nandy, lakini faragha zao sio video aliyofanya yule binti. Kwanza yani unajua nimzungumzie na tabia ya kutaniana na Eli. Nasema bwana dai bwana yule dem pini, unajua yani dem pini, yani demu msafi. Unajua demu pini msafi maana yake mpaka ndani msafi. Sasa yule yeye ni takataka. Yani sijui mjaribu mnikoti vizuri kwa mlioiona mkiwa mnanisikiliza hapa mnanielewa. Ile ni takataka. Unajua tumezoea kuziona clip ambazo zinavuja. Nimeona kuna mtu nimeona Twitter ananiambia kwamba bwana wabongo nuksi, ile video imeshakwenda imeingia mpaka X videos, watu wameshaipeleka huko. Kwa hiyo watu huko wanaifanyia biashara.
Ile lazima itaenda
Sasa kuna binti, kuna mabinti warembo.
Hata ya Nandy nafikiri imeingia.
Kwa hiyo kama angekuwa mrembo akawa na mrembo maana yake ni msafi, maana ile video hakuna hata aliyefuta. Kila mtu kama anavyosema Dr. Chachu, kuna watu wale wanaoangalia wanaopiga chabo kwamba wanafanya maandalizi, wana save memory kwa ajili ya kufanya baadaye. Kwa hiyo kuna mtu angekaa nayo tu kutafuta steam zake, lakini ile video yule binti, jamani tusameheane tu. Yaani kuna wanawake wengine mwe mnawaona tu wakiwa wamevaa nguo, yani miili imeveshwa nguo, wamevaa madera yao wamehifadhi, yani wakiwa nje ya nguo hizo ni mauzauza. Sasa yule dada Amber Rutty mimi namuona kwanza ni kituko na nywele zake zile ni uzauza, lakini huko ndani dada anisamee kama ananisikia, ameoza. Na ndio maana Baby Sky hapa na nilivyoona nilikuwa nakula hapa mpaka nikatapika, nikataka kutapika na chakula siwezi kutaka.
mpaka sasa hivi nikikumbuka najuta.
Binti atata yani hataki, kwa nini aliiangalia? Kwa hiyo ndio maana kila mtu anamuona mwenye video ile ameifuta, kwa sababu dada alivyo, yani ameoza. Yani nikizungumzia ameoza mnakuwa mnanielewa, kwa sababu wengine huko mmeiangalia. Na bahati nzuri mimi niko Twitter. Yani Twitter kuna mtu unamuona mpaka analia. Nyinyi kila siku mnamzungumzia habari za Amber Rutty tu. Video yenyewe tukiwaomba amtupi. Yani bado kuna watu wanatamani kuendelea kuiona, lakini tu nizungumze tu kwamba kwa watu ambao hawakuiona mjue tu kwamba yule binti amevijisha video ambayo ni chafu, wala usithubutu kuitafuta kuiona. Ishia tu kuhadisiwa, kwa sababu
Ila kumbuka ni kwamba Watanzania wako very curious.
Yaani ile curiosity ndio tunatusumbua.
Inayotusumbua. Hiyo video haifai. Yaani dada ameoza. Maana kuna pini bwana. Sisi wanaona mavideo wanawake pono na nini, wanasema bwana yeye huyu kisu. Yaani kuna watu visu wakianza kuvaa mpaka wakiwa naked ni visu. Lakini yule huku nje ushubwada. Sasa kama unaona huku nje ushubwada, huko ndani ameoza. Yaani hafai kwa matumizi ya binadamu. Naomba jaribu mnielewe hivyo.
Bunye.
Sasa mpaka tunajiuliza huyo bwana yake ambaye alifanya naye lile tendo. Hizo of course wote una maushubwada, wote wameoza, kwa hiyo wamekutana. Lakini yule binti kwa hali ya kawaida hafai kwa matumizi ya binadamu.
Waya. Waya.
Sio kwa stili waya zile dada na mabaka mabaka.
Lazima
Kama mmeona kuna picha ina trend sasa hivi ya miguu ya kuku, imewekwa miguu ya kuku, imewekwa perpendicular, imewekwa moja juu moja hivi. Sasa ile mibaka mibaka ya miguu ya kuku ile, sasa na huyo ndio yuko hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza na wasitu ampaswi kuiona ile video. Dada yule hafai kwa matumizi ya binadamu. Na wale Mendez wote kama mnasikia, na waambieni kwamba hata kama atatoka huko hafai kwa matumizi ya binadamu. Labda anafaa kwa matumizi mengine, lakini sio ya binadamu. Kwa hiyo huyu binti kwa kweli amenisikitisha kwa vitu alivyofanya. Kama ana familia, najua ana baba, ana mama, kama hawapo, ana ndugu, ana watu wako karibu. Na nimeona some of the interviews anahojiwa. Yaani unamuona kabisa anavyoongea, yani anaigiza kulia.
Anaigiza
Yani kwake yeye ndio maana unamuona kabisa kwamba she's after money, kwamba yeye aliamua kuivujisha. Ndugu yangu Eli anasemaga once umerekodi video ya uchi, ya utupu, haiwezi kukuacha salama dunia nzima, iwe mastaa, iwe mtu wa kawaida, lazima itakuzalilisha tu, iko siku. Kwa hiyo huyu binti kwa kweli video hii haifai, na naendelea kusisitiza huyu binti hafai kwa matumizi ya binadamu, ya kibinadamu. Hii video ni chafu, na ndio maana mpaka kufikia, kwa sababu tumeona hizi video nyingi zimetrend, lakini mpaka umeona mkuu wa mkoa akasema popote alipo aende ajisalimishe mwenyewe, kwa sababu amezalilisha wanawake wenzie, amejizalilisha yeye, amejizalilisha familia yake. Anakuja kwenye interview zote unaona kabisa anajizaliza tu, I make sense yoyote. Kwa hiyo amejizalilisha, amezalilisha familia yake, na alichokifanya sio kitu sahihi. Na mimi ninachozungumza tu na kuwasisitiza ndugu zangu, kama ukufanikiwa kuiona, achana na hiyo video, wala huna haja, usipoteze bando lako wala kuitafuta. Manake unaweza sasa hivi kuna hii ina trend unakufa, maana unaweza ukaiona ukapata depression ukafa, au ukaacha kula kabisa, appetite yako ikapotea. Na naomba mnielewe msemo wangu unasema hafai kwa matumizi ya kibinadamu. Sasa kama hafai kwa matumizi ya kibinadamu, basi muelewe hivyo kwamba wale wote baki na huko, ukipita mitandaoni kila mtu anataka nione nione. Na najua na round up hii ikipanda kuna watu wataenda comment bwana, mbona sisi hatujaiona? Jamani, hafai kwa matumizi ya kibinadamu. Naomba nirudishe kwa Eli.
No.
Heri, umeiona video?
Mi video nimeiona.
Nani alikuwa anarekodi?
Ukiangalia mwanaume ndio video.
wanaume.
Bwana ume alikuwa amerekodi ile ya tatu simeiona, alikuwa anarekodi hivi kwenye nani hiyo?
Mwanaume na ndio maana hata kwa sababu kwenye kioo, kwa sababu video zile zilikuwa kwenye kukatwakatwa kama nne hivi.
Alikuwa anapasha pasha. Anamiliki kwenye kioo.
Kama nne. Kwa hiyo ni kwamba tatu kuna ni nne kwa sababu hata tatu zote unaona, lakini akirekodi mwanaume kwamba kwa njia nyingine mwenyewe demo akijitingisha akitrick kwenye kioo before ya tukio, wakati jamaa akijinoa akinoa uwe msumeno.
Eti anatuweki akijinoa. Ile ya kujinoa ndo noma. Hiyo nawatamanisha kidogo. Ile jamaa anajinoa, ile kiboko, ile haifai kwa matumizi ya binadamu.
Jamaa akijinoa, yani kwamba jamaa kabarikiwa zaidi ya Mubebezi.
Mimi sijaiona.
Kwa hiyo unaweza kushangaa, nafikiri unaweza kunielewa kwa nini ninaposema kwamba barikiwa zaidi ya Mubebezi.
Kamzidi ya Limubebe.
Hiyo ni kodi. Kwa hiyo kama unaelewa, unajua Mubebezi, unaweza kuelewa hiyo ni kodi.
Elimubebe hizi itakuwa umeelewa.
Kwa hiyo mimi nikitaka nizungumzie kitu kimoja kwamba matukio, kwamba kwanza kabisa naweza nikasema, kwanza naweza kama alivyosema Sky kwamba Watanzania najua tunapenda sana ngono. Yaani ngono sisi kwetu vichwa vyetu ni ngono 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 ngono. Na ndio maana wiki nzima sisi tunazungumzia matukio ambayo yametokana na ngono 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 ngono. Tunapenda sana ngono. Hiyo yani hiyo nafikiri ndio imekuwa kwamba kama ndio jambo la taifa sasa hivi. Umeona?
Wimbo wa taifa.
Kingine nazungumza kwamba yani kwamba yani you have to note this kwamba unaporekodi video za utupu, hizo umepiga picha, video, nini, Yani ujue kabisa umerekodi leo, mwaka juzi, mwaka sijui na ngapi, hazita kuacha salama.
Utupu.
Hakuna mtu duniani, iwe star iwe ambaye hana star, ambaye zimemwacha salama video za utupu. Always zinatafuta njia za kurudi tu. Internet yani jamani sio kitu kizuri. Umeelewa? Kwamba zitatafuta njia, zitapenya huku, zitapenya huku, zitarudi. Na kipindi kinaporudi, either utakuwa kwenye position nzuri au kwa hiyo ni lazima zirudi.
Yes.
Na hapo ndo mnapoanza sasa kutafuta watu wabaya. Oh, mnachumbua makaburi nini nini. Hamna. Mimi bwana Amber Rutty kwanza naweza nikazungumza kwa kumjua. Mimi Amber Rutty nimeanza kumjua nafikiri kipindi Wolper alimpost baada ya picha zake chafu, alipiga picha za uchi. Umeelewa? Alipiga picha za uchi. Yaani alifanya photoshoot ya picha za uchi. Na zilitrend sana that time.
Nimeziona, niliziona.
Na Wolper, Jacqueline Wolper akampost akasema, jamani, this is too much. Huyu mwanamke anatudhalilisha. Umeelewa? Aliandika ni posti moja kubwa sana,
Mkeka.
Keka.
mkeka gazeti, ya kuonesha kwamba jinsi gani anaumia kuona huyu mwanamke anadhalilisha. Umeona? Bana, nafikiri ilikuwa kama ndo anamtafutia wateja. Uwezo ukakuta Amber Rutty akawa na 34K. Kwamba yani sasa watu wakawa wanamfollow sasa. Na ndio maana nasema Tanzania tunapenda ngono. Yaani kwamba watu baada ya kusikitika kwamba yule mtu anafanya kitu kibaya tu nani, yaani kwamba hawa watu sisi wenyewe ndio ambao tunawafanya wanafikia kufanya matukio haya. Sisi wenyewe, yani sisi ndio kujilaumu, kwa sababu huwezi mimi sijai kumfollow Amber Rutty, umeelewa? Na yani kwamba sijui kwa baada ya nani hapa, lakini unaona kabisa mtu ana followers wanapanda kwa ajili ya nini? Kwa ajili anaona, kwa sababu anaona kabisa
Watu wanaoposti sensi hawana followers.
we watu kama Dr.
Wanaoposti ushubwada
Chachu hapa jamani, mnashindwa kumfollow.
umeshindwa kumfollow na followers 500 tu.
Ana follow 500, ana post vitu very sensitive ambavyo kwa maisha yetu ya kawaida na ambavyo tunakutana navyo kila siku.
Huyu very sensitive kwa maisha yetu. Lakini ushubwada huyu ana 34 40K.
Lakini wewe unaenda kumfollow Amber Rutty, unamkuta na 34K eti kwa sababu tu anaposti picha za ngono, kwa sababu wewe ndiye yako unajisikia. Na ndio maana nasema hii nchi watu tunapenda ngono. Kwa hiyo ukiangalia kabisa kwamba unaona kabisa watu wote wakawa wana mnani. Kwa hiyo tumecreate wenyewe sasa hiyo image kwamba huyu mtu aina gani. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nishakutana naye face to face more than once Mbagala, kwa sababu yani nimekutana naye alienda, yani ile kwamba nipo hapo kwa mshikaji wangu na ikaingia kwa mshikaji wangu pale pale, ni fundi simu anafanya yuko na nafikiri alikuwa na jamaa sikumbuki alikuwa ni nani, umeona, na nywele zake zile. Kwa hiyo huko kwa kwetu kuwe ni nafikiri naweza nikasema ni jirani, kwa sababu akai far away na nyumbani, umeona. Kwa hiyo unaona kabisa sasa zile video, unajua watu wengi wako hawamjui baada ya video zile za uchi na picha za uchi. Kwa hiyo unaona kabisa sasa watu wameanza kumkimbilia hivi hivi, na hasa kama ndugu yangu Gode alivyosema mamende, kwa sababu tunajua kabisa kuna watu wana addiction fulani, yeah, hiyo wana addiction fulani, hajalishi msafi na,
Haijalishi msafi mchafu.
Mende siku zote anakaa ni sehemu chafu.
kwa sababu ukiangalia kwamba video ni chafu
Kwa hiyo wao wanaona matumizi yanafaa.
Hey!
complete ni chafu. Mimi niliangalia kiukweli, ninaweza nikakwambia niliangalia zote nne na huko zinapoishia ni uchafu zaidi, na ndio maana hazikuweza kukaa kwenye simu yangu. Yani nilidelete right away.
Futa delete kabisa.
Yani nilidelete right away kwamba hazifai kukaa kwenye simu yangu, kwamba hii ni uchafu ambao huwezi kulali, kwa sababu yani ukiangalia you see kwamba unaona someone is, yani she just enjoy it. No. Hii yani
Ndio maana nikasema hafai kwa matumizi ya binadamu.
it's disgusting. Yani ni kwamba ni uchafu ambao hauwezi kunani kwa kweli. Sasa lakini sasa nani ambaye amemfanya mpaka huyu mtu anafikia kwenye, ni sisi wenyewe, kwamba tayari huyu mtu watu wakishamwekea onyo rangi ya mwanzo, picha zake, video zake, wote mapema before, lakini watu tukanani tukadharau, tukaona kwamba huyu mtu ni kwamba nani. Na ndio maana hata ukiangalia interview anazozifanya, she's not yani she's not mentally unstable, yani kwamba ni yuko, yani unaona kabisa ni mtu kwamba she don't regret, yani ana behavior issue.
Behavioral issue.
Nafikiri doctor atazungumza huko kiutaalamu zaidi, lakini ni mtu ambaye aligret na matendo ambayo anayafanya, kwamba ana enjoy, umeona.
Kwa hiyo anaenjoy. Unaona kabisa kwamba mtu huwezi ukaenda unaenda kituo cha polisi, unaenda kuripoti.
Unajirekodi
Upo unajirekodi, media zinakufuata kwa sababu kuna nini? Ta ta yani una
na mdela wake ule na mavengei wake
na mdewa unaona kabisa. Na mimi yani kwanza nilikuwa nasema kwamba hata walivyomuita polisi walishakosea kwamba yeye na bwana wake wote walitakiwa wawe ndani.
Na shangaa yule amemweka yule akamwacha.
Kwa nini bwana wake kabaki nje? Yaani wote walitakiwa wawe ndani. Yaani kiukweli kabisa wote wawe ni matatizo kwa jamii. Yaani huwezi kuacha watu namna ile nje kwenye jamii. Umeelewa? Tayari yani community kwamba tayari sasa wao ndio wanatuharibia jamii, wanatuharibia watoto wetu. Umeelewa? Zile video jamani zimevuja, yani zimevuja vibaya mno. Na ninajua mpaka leo naamka asubuhi nafika naongea na washikaji, watu mtu anahangaika gogo anazitafuta.
Watu wanazitafuta.
Wewe unazo, wewe niambia mimi sina jamani, nimezifuta.
Yaani watu wanazitaka vibaya. Wabongo.
Umeelewa? Lakini watu paka leo wanazitafuta.
Dr. Chacha watatuelezea kwa nini tunapenda kuziona.
Ndio ujue yani kwamba nje tayari tushaathirika na ngono. Yani ndio maana matukio yetu ya ngono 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 ngono. Hamna matukio, yani matukio yetu ngono, yani kiki zetu ni za ngono tu. Nani katembea na fulani, nani katembea na fulani, huyu bwana yake fulani, huyu kadanga, huyu ni ngono. Yani hiyo ni cycle yote ya ngono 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 ngono, kwamba hatuna yani akili zetu
Mimi nafikiri zile video zile kama zingekuwa zinapatikana Google, Sky ana tabia ya kusearch kitu ambacho most searched, basi ile ingeongoza, lakini kwa sababu kule haipo basi watu, lakini inatafutwa.
hamna. Naweza nikapingana naye kwa sababu na ndio maana nikakwambia hivi, asubuhi wakati naamka nipo na washikaji wakupa na igogo, na wameigogo na wameipata.
Wanaandikaje?
Wameipata. Mtu tena aliandika, alisema aliandika Amber Rutty picha ya ngono. Nafikiri hata ukigogo hapo Dr. Chacha utaona kidogo Amber Rutty picha ya ngono, kwamba nani, sijasema kwamba ndo mgogo, kwa sababu I'm just saying kwamba tayari
Mshapewa kodi hangaike.
kwamba mzigogo. Ila nazungumza ni kwamba ni kitendo ambacho kikweli ni cha kiuchafu na ambacho kwamba kama Watanzania sisi wenyewe kwamba ndio tupo responsible kwa tangu hawa watu, huyu mtu anatoka, watu mnamfollow mna nini na nyie ndio fanya. Mimi sidhani kwamba ile simu ikipotea au sijui nini, ali zile picha alikisha mwenyewe kwamba kila kitu ili kwa ajili aoneshe
Mwongo kwa ajili ya mende.
Kwa ajili ya mende.
Mende.
kama labda mamende wateja au nani nani, umeona, kwa sababu kama watu ya umeona kama hivi tunaona kwamba tumeona kwa Sister Faye, yani kwamba watu kwamba mtu anasema bila Sister Faye siwezi, kwamba vituko hivyo kwamba mwingine, mimi mwenyewe niko naona aibu vituko anavyofanya Sister Faye, na sijawahi kumfollow hata siku moja, kwa sababu nikaona kwamba kumfollow mimi tayari na bado namshawishi aendelee kufanya vile vitendo vya kinani, vya kijinga, umeona.
Wateja wake si mende.
Lakini sisi jamii wenyewe kwamba tunakubali kwamba mtu akipiga picha za uchi ndio unamfollow. Nani ukiangalia leo mtu sijui mtu kamfollow labda Senchoka, tunaona kila siku anazidi kujitanua nani, lakini watu people they just follow, umeona, wanazidi kumfollow. Kwa hiyo tayari kwamba watu hawa tuna create sisi wenyewe kwa sababu tunawapa kiki wenyewe, alafu baadaye wakija kufanya vitu ambavyo vina nani, ndio tunaanza kusema oh jamani vibaya kwa jamii sijui nini, lakini sisi wenyewe kabisa tunapenda ngono, ndio maana tunafanya hivi, tunaanza kuwafollow. Lakini tusingekuwa tunawafollow, mimi nafikiri leo hiyo tusinge Amber Rutty kafanya kitu kimoja cha kichafu ambacho jamii, mimi nasema kabisa she is not unstable mentally.
I mean, she's unstable, sio?
Yeah, she's unstable.
Unstable.
Yeah.
Yeah, she is unstable kwa sababu kwa kweli yani hajutii, unamuona kabisa hajutii.
Hajutii, anajilizaliza tu.
Yani she don't I regret chochote, yani unaona kwamba anachikia anachokifanya ni kama anaigiza tu. Umeona? Kwa hiyo ni kwa kweli yani ni uchafu, huwezi kwamba zile picha na unaona kabisa jamii yetu tunaelekea wapi
Yaani kwa ufupi, kwa hesabu ya haraka haraka tu, kama ulikuwa hujaiona video na kuambia tunaachana kuitafuta. Ametumika vya kutosha, na ndio maana nawaambia hafai kwa matumizi ya binadamu.
kabisa.
Yaani ametumika vya kutosha. Pale rangi tatu panaitwaje pale?
Naomba nikusaidie.
Pale wanajiuza pale rangi tatu pale kwa Masaku, yes.
Masakuu hapo demo unapata kwa buku
Sasa huyu anaonekana wanafikiri kwa watu wa Mbagala mtakuwa mnanielewa Masaku kinachoendelea. Sasa huyu binti lazima pale Masaku ndio patakuwa panamuhusu kwa sababu ndio maeneo anayoishi. Sasa huyu kwa buku jero tu. Sasa kwa video yake nilivyoiona, unajua mimi sijamtumia, nimeona tu video. Lakini ninachoambia kwamba ametumika vya kutosha. Si kwa hiyo kama ametumika vya kutosha ndio maana hafai kwa matumizi ya binadamu. Sasa nyinyi mnaohangaika kutafuta hii video, acha neni nao. Yaani ni uchafu. Yaani binti ametumika vya kutosha.
Maana unaweza ukakuuliza, oh, ametumikaje vya kutosha kwani wewe umemtumia? Usiniulize swali hilo. Kwa kuona tu kwa uzoefu wangu, maana mimi nimekaa na saikolojia wengi. Kwa uzoefu wangu tu anaonekana ametumika vya kutosha na hafai kwa matumizi ya kibinadamu. Nirudisha kwa
Mi nikusaidia hapo kwenye ametumika vya kutosha. Ni kwamba yani kwanza sijui nisemeje Mungu wangu, sababu unakumbuka kipindi nani nikaambiaje, niliwatumia message nikaambia yani hii video imenifanya niache kula.
Wewe kama msamiati wako wewe. Yes, nakumbuka.
Yani nilikuwa nakula nikaacha kula kichefuchefu. Yani kiukweli nilikuwa najisikia vibaya, tumbo linavuruga. Nikasema ni nini ni nini hiki nimekiona?
Sasa imagine wewe sio mzazi, sio ndugu.
Alafu yani kwa kweli mazingira.
Umeona? Ndio maana ninachokuambia hicho, ninachonaambia ndugu yangu, nawaambia wasikilizaji wa Round Up hawafai kuitafuta hiyo video. Ingawa wabongo ukiwaambia hivyo ndio wanaongeza searching, yani kutafuta. Hafai kwa matumizi ya kuona wala ya kumtumia. Achaneni nayo.
Weka mbali na Watanzania.
Weka mbali na watoto na Watanzania.
Yani mazingira hayakuwa rafiki kabisa.
Jamani, ni uchafu.
Kiukweli, unajua vitu vingine sijui wasichana tuna sijui unamruhusuje mwanaume anakuwa na rekodi kitu kama hicho.
Kinyesi kimemwagika. Na ndio maana nikamwambia hivi, kinyesi kimemwagika.
Unamruhusu?
Sio vitu vya kuangalia, na ndio maana nawaambia vitu tuachane kabisa na video.
Waachane na hiyo video.
Heri na Godi wanasema msitafute hiyo video, sio tunazungumzia hapa, afu wengine mnaenda kuanza mnaanza kuhangaika kwenda kusearch au kuwaomba marafiki zenu, washikaji zenu wawatumie walionayo hiyo video.
Mnaanza kwenda kuhangaika kusearch, achana nayo.
Ile video kiukweli ni mbaya. Mimi kama mwanamke kwa kweli, dada kama
Uzungumze kama dada. Yes, maana tufungulize.
sio kama dada. No, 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 no. Sio kama dada.
Uzungumze kama mwanamke.
Kama mwanamke kabisa, sio undugu, siutaki.
Maana nikisema dada naanza kukuletea undugu na wewe undugu hutaki. Sawa sawa. Wewe ulikuwa unataka undugu nani? Nikasema ningempa gari. Unazungumza video ilikuwa nani?
Nani official
Official. Yaani official ndio unataka undugu. Ila huyo hata udada hutaki. Umeona hii video ilivyokuwa mbaya?
Sio.
Baby Sky hataki hata kuitwa dada na huyu. Yeye anataka mwanamke mwenzie.
lini nataka udada.
Official ndio unataka ndugu yake.
Na kwa officially nilikataa, nikasemaje?
Ukasema mpe gari. Sema kwa huyu kwa alichokifanya hutaki hata udada, yabaki tu mwanamke mwenzio basi.
Nikasema kwa kweli namshauri kama mwanamke mwenzangu kwamba utakubalije kurekodiwa? Unajua vitu kama hivi, mfano tunaweza nikasema hata katika maisha ya nyumbani, mke na mume haupaswi kabisa, hampaswi ile vile vitu ni private. Simu hizi unaweza ukawa umejisahau, akapita, hebu niangalie muda kidogo, aka mtu aidha labda wamekuja wageni nyumbani kwako, wakaona simu hapo, hebu nichungulie muda, then anaingia labda, unajua kuna wengine wanakuwaga wadadisi,
Yaani unampa message asome, kashaingia kwenye picha, video nini?
kashaingia kwenye picha video nini,
Ndio hiyo ile anasema haiwezi kukuacha salama.
unaona.
Na mimi ndo maana nasemaje? Nasema kidogo niongezea. Nasemaje? Watu mnapoenda kufanya hayo mambo yenu, please. Jamani, jitaze, chukueni kwenye simu, tieni kwenye draw, zizimwe, malizeni, maliza, kila mtu achukue simu yake aondoke. Ila hivyo. Oh.
Sasa atachukua, ataangalia huyo mtu, ataona watoto wamekuwa watundu sana siku hizi.
Yes.
Watoto wamekuwa watundu, na watoto siku hizi wazazi wao wanawaachia simu, wanachezea, na wanajua kuzitumia.
Na wanajua kuzitumia.
Unaona matokeo yake ndio hivyo, watoto wanaona picha kama hizo, wanaanza kujiuliza nini, wanakuwa wadadisi. Sasa wengine wanaweza hata akakuaibisha mbele ya wageni, anakuuliza kitu ambacho hukutegemea kabisa kupokea swali kutoka kwa mtoto wako.
Kweli kabisa.
Amelijuaje? Haijulikani. Unaanza kuangaliana tu na mme wako nani kwa wageni, mbele za wageni au mke wako. Kwa hiyo mimi naweza nikasema swala la kufanya mapenzi na kurekodi, mimi sidhani kama lina umuhimu.
Sio usizani, halina umuhimu.
Halina umuhimu wowote. Na hivyo vitu ni vitu private. Ndio maana unajua vyumba vina kuta nne. Hizi kuta nne zina kuta nne za chumbani zinatunza vitu vingi sana.
Na ndio maana tendo hilo mpaka wengine wanazima taa, wanaziweka na mapanzia.
Umeona? Kwa hiyo msiri wenu ziwe kuta zenu, hizo kuta za chumba chenu,
Sasa nyinyi kujirekodi ni kuta tu.
Na paa.
Na paa basi. Lakini hizi video mwisho wa siku ndo kama haya kilichomkuta huyu dada huyu Amber Rutty.
So kodi ya Amber Rutty sijui. Maki jina lake lenyewe hapa amba hawa.
Amber Rutty sijui.
Ambaruti sijui Ambaruru sijui amba bwana gani wote amba hawa shida tu.
Ndicho kilichomkuta huyu dada Amber Rutty. Kitu na ukizingatia kwamba mazingira sometimes wadada, unajua mwanamke kama mwanamke unatakiwa uwe msafi. Msafi. Mimi ni mwage tu jipupua. Nasema hivi, mazingira yule dada yako. Kwanza nahisi inaonyesha ni kwamba inaonyesha, yani kwa mimi nilivyoona, inaonyesha ni mtu ambaye analiwaliwa ovyo tu.
Si ndio maana nimekuambia ametumika vya kutosha.
Unaona? Yani mpaka unaona, unajua ile ni michubuko ile.
Ndio maana nakwambia ametumika vya kutosha na kwa extent aliyofikia hafai kwa matumizi ya kibinadamu. Labda kwa matumizi mengine ametumika.
Maana sio dhana tunaipigia promo video.
Mpaka unajiuliza.
Mazingira umeona.
How? Yani unajiuliza hivi kweli ni mwanamke unakuwa unaishi maisha ya hivyo kwamba yani unakubali tu yani hivyo.
Ila hilo danga lile.
Either kwa yani huyo anaonekana kwa siku anaweza hata akatembea na wanaume wanne wangapi huko.
Yes, ndio maana nikwambia yule haijaliki ile kaipitiliza.
Unaona, kwa mazingira kama yale niliyoyaona mimi, mazingira yale sehemu zake zile za siri zilivyo. Yani ni mtu yani kwa kweli huwezi, yeah, sio sehemu za siri kwa sababu ni public.
Sasa sio sehemu za siri tu.
Ni public.
Sehemu za public.
Sasa kama public tunaona video view tu hapa sisi tunauliza na siri.
Kwa kweli kwa mimi kama mimi ningeomba tu wadada kwa kweli wajirekebishe, vitu kama hivi waviache, waziachie kuta nne za vyumbani humo ndo ziwe wasiri wao. Lakini hizi simu mwisho wa siku utaibiwa, ndo kama hivyo anasingizia simu yake, sijui simu ya boyfriend wake iliibiwa, sijui nini.
Iliibiwa si bla bla.
Mna rekodi ya nini? Mnapata faida gani? Na wakati I say anyway, mimi ni sitaki kuendelea kwa sababu najisikia tu, yani najisikia vibaya tu hapo.
Naona ushubwada wa Amber Rutty umemkera Baby Sky.
Baby Sky. Pole.
Tumalize kitaalamu kama kawaida.
Pole Dr. Tatu tumekuli na kuhoji maswali.
Dr. Chachu amalizie yake sasa.
Nimeitazama na mimi na nilitumiwa na ndugu yangu hapa Godi baada ya kuona
Kwa hiyo Godi kwa supply.
Maana ilibidi aje kwamba sasa anakuja kwenye round up.
At least aione.
Atazungumza
ibidi nione ili nitafute engo kwamba je, hicho kitu ni kitu gani kwambako dokta kimempitia kando.
ili atuelezee
Alafu kwa hiyo siku zilikuwa video mbili, lakini nilitazama tu moja, ya pili nikazidelete kwa pamoja. Kilichotokea kimeshtua wengi, mimi mojawapo. Kimeshtua wengi kwa maana sio kwamba ni jambo ambalo halifanyiki, ni jambo ambalo linafanyika watu wakiwa faragha, aidha kwa maridhiano au kwa mapenzi yao wenyewe.
linafanyika.
Lakini faragha inapotoka kwenye faragha na kuwa wazi, inatoa maana ya faragha sana. Ile usitiri wa faragha unakuwa hauna maana tena, kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea nyuma ya pazia, vitu vingi vinatokea katika vyumba tunavyoishi tukiwa na wenza wetu, aidha katika ndoa au katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini kwa sababu havitoki, havijazoeleka kutoka na kuonekana ni vya kawaida, vishaonekana ni vya siri na vinahitaji usitiri, kwa hiyo vinabakia kuwa hivyo. Sasa ukiona hiyo miiko, ukiona hizo kanuni zinavunjwa na watu wengine wanaona kawaida. Na nimefuatilia interview za huyu binti na yule kijana wake ambao wanamuita Kibenteni. Inaonekana yule dada ni mkubwa, yule kijana ni mdogo, si ndio? Na ile ile trend ya wadada wakubwa na vijana wadogo pia inaendelea kama ile ya Dogo Janja ambayo imeisha hivi karibuni, si ndio? Sasa kilichonisikitisha katika mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari ni kuona kwamba yule dada hajazungumzia hata chembe ya kusikitika lile tendo alilolifanya. Zaidi alikuwa sio kujiliza, zaidi akijilinda kuona kwamba ni vitu ambavyo tulikuwa na mpenzi wangu tunafanya tukiwa faragha, kila mtu anafanya, yani vitu vya namna hiyo kama promo, such kind of promo.
Anajilizaliza tu.
Kwa hiyo hicho ndio kilichonisikitisha mimi. Na kauli za Juliana Shonza tumezisikia na baadhi ya viongozi pia wamesema. Narudi katika msingi wa scenario ya Wema Sepetu ambao nimejadili muda mfupi uliopita kwenye roundup hii pia ya leo, kwamba Namna gani hawa watu wanatokea wapi huko mafichoni na kuja kuibuka katika kitu ambacho ni maisha ya watu, ndio changamoto nayoiona mimi. Na imani kuna watoto wadogo wameiona ile video. Nina imani wengine ni wadogo chini ya miaka 18, wadogo na imani wameiona. Na siku hizi sisi wazazi tuna watoto ambao wanaweza kutumia vifaa vya elektroniki zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo hata kama unatumia mifumo ya kufisha taarifa katika vifaa vya elektroniki ambayo tunatumia, kuna namna tu tuna wasiwasi kwamba kuna vitu vitakuwa watoto wameviona. Athari yake ni nini sasa? Watoto wadogo ambao wanakuwa, ambao tunasema ni innocent, wanapitia vipindi vya makuzi, haijalishi anapitia kipindi gani, sababu binadamu ana vipindi 8 kwenye psychosocial stages na ana vipindi 5 kwenye psychoanalytic stages. Sasa hivi vipindi vyote, kila kipindi kina faida na hasara zake. Kwenye faida na hasara, napata wasiwasi kuona kwamba kama kuna mtoto mdogo leo darasa la 6 la 7, si ndio, form 1 form 2, ameiona, ameondoka na kitu gani kichwani mwake? Na ile taarifa aliondoka, ni nani ataenda kumfafanulia faida na hasara zake, kwamba ulichokiona usahihi wake ni hii na ubaya wake ni huu. Na wasiwasi kwamba atahitaji aidha kwenda kuona kwamba kwa upande wake yeye atakuwa na hiyo kiu ya kutaka kujua kwa upande wake naye pia inaweza ikawaje. Ndio hapo nakumbusha kwamba swali linatoka katika Amber Rutty linaingia kwenye community, na ikishaingia kwenye community, kwa sisi walezi tunaanza kuleta athari kwenye malezi ya watoto na namna gani ya kuweza kuwafafanulia masuala ambayo mwanzoni hayakuwa mepesi kuonekana katika jamii. Kwa hiyo alichokifanya Amber Rutty, sisi wataalamu wa saikolojia hususan kwenye malezi na makuzi ya watoto, kinatupa changamoto kubwa mno katika namna gani watoto wa siku hizi ambao kwenye soft skills wako makini zaidi na uelewa umekuwa mkubwa, ni namna gani tutaweza kuwajibu majibu ambayo leo hii ni magumu kuyajibu kwenye lugha nyepesi au katika lugha za kawaida. Hiko ni kitu cha kwanza. Lile jambo lina athari za kisaikolojia, lile jambo lina athari za kiafya, si ndio? Na je, walioliona, angalia sasa hivi hadi watu wamefikia kufanya kugeuza kuwa fursa, maana yake kwamba kuna kitu watu wataka wakione. Sasa anapokiona inamuumizaje mwenyewe? Tunasema self harm. Pia inakumaliza mwenyewe kwa kiasi gani katika namna ya kuona kwamba kile kitu kilichotokea, kama ulikuwa na matamanio nacho au mizuka au kiu ya kuweza kukifanya ama la, inakupa kasi au nguvu kiasi gani katika kukitimiza. Lakini ushapewa urahisi, kuna address, maana yake ushapewa kodi, kama ambavyo Rodi anajisifu bingwa wa kodi, kwamba ishakupa kodi kwamba kumbe huyu dada pia anafanya kitu cha namna hii. Na hakuna kitabu cha dini aidha katika Korani aidha katika Biblia ambacho hakijazungumza athari za ile tendo kiimani. Kwenye imani lina madhara, kwenye saikolojia ina madhara, kwenye afya lina madhara.
Na kwenye Biblia hapo nasema kabisa Wakorintho 10 mstari wa 9 mpaka 11.
Wakorinto 10 kwa mujibu wa mstari wa 9 kwa mujibu mpaka wa 11 kwa mujibu wa Eli. Sasa hili linatutoa sisi wataalamu wa saikolojia katika media kama hivi kwenye SNS na Roundup, linatutoa sisi wataalamu wa saikolojia kwenye machapisho mbalimbali ya magazeti au journal tofauti kuandika ili kuweza kufanya clarification, lakini itakuwa haina maana endapo walengwa hawataona kama kitu ambacho ni kibaya walichokifanya katika jamii. Kwa mfano, nimetazama yule kijana ambaye alikuwa ndio anashiriki na yule dada. Yule kijana hakuna anasema kwamba unajua hili ni kosa langu mimi, ilikuwa simu yangu, kulikuwa na memory card, sasa mtu akachukua memory card si na nini, akaamua kusambaza. Hakuna sehemu kwa kijana mdogo yule ambaye ana miaka chini ya 27 na imani, ukimwangalia, hakuna sehemu ambapo anajutia kuona kwamba alichokifanya kimemchafua yeye kama kijana anayekua, kimemchafua yeye katika baadhi ya malengo yake. Huwezi jua kesho na kesho kutwa atakuwa nani, huwezi jua hatima ya maisha yake iko wapi, lakini leo hii amekuwa labeled kama mtu ambaye anashiriki mapenzi kinyume na maumbile, ambayo si sifa nzuri katika jamii. Kwa mfano, leo hii mimi niongozane na yule kijana, watu watapata picha gani? Watapata tafsiri gani? Leo hii yule kijana na marafiki zake mitaani, marafiki zake watachukuliwaje? Tunaambiwa tuonyeshe rafiki yako tukwambie tabia zako. Je, rafiki zake wa yule kijana wataonekanaje katika jamii? Rafiki zake wa yule dada wataonekanaje katika jamii? Lakini ukiangalia kwa umakini yule dada katika tumbo lake kama ana operation kubwa ambayo na wasiwasi kama ni ya uzazi, kama ana mtoto na mtoto wake ameona, leo hii Ina athari kiasi gani? Kwa sababu kwenye teknolojia vitu vinakaa muda mrefu. Tuchukulie tukio la Afande Sele kuvua boxer stejini, mpaka leo mwanae Tunda ambaye yuko form 6 akigugwa anaona.
Mpaka leo.
Chukulia mfano kipindi Madonna alivyoshiriki ule mkanda wa ngono miaka hiyo kabisa, leo ana miaka zaidi ya 60. Ni namna gani watoto ambao ni wadogo wanakuja kuona utupu katika usitiri ambao aliweza kujisitiri. Kwa alichokifanya sio kwamba kitaisha leo wala kesho. Kilichofanyika kina maisha marefu kuliko uhai wake yeye. Ni namna gani anarudi kulibuild, kujitengeneza upya, anarudi kuonyesha kwamba alichofanya ni kosa, anarudi kuonyesha kwamba watoto wengine wasiige, sio kitu ambacho ni cha mfano wa kuiga. Hiyo sijaona katika aina ya maisha ambayo yule dada anaishi. Na kama alivyosema, kama alifanya photoshoot ya picha zisizokuwa nzuri na akaongeza followers kwenye Instagram, je, hii video itakuwaje? Si ndio balaa? Sasa kama balaa, maana yake ndani yake kuna wateja, ndani yake kuna nini, ndani yake kuna vitu vingine. Mimi naona malengo yake yametimia, kwa sababu malengo yake alikuwa ni kutuonyesha kwamba ni kitu gani cha ziada anafanya nje ya vitu ambavyo sisi tunavifahamu. Sasa hicho kimetimia. Hata kama scenario yake ya mambo ya kesi sijui nini nini kumalizika au kuisha, maana yake kwamba malengo yake yale ya ziada ya kuongeza followers au wateja yatakuwa, lakini malengo yake ni athari ya jambo alilofanya katika maisha ya watu wengine, hususan watu wazima ama watoto, na malezi na makuzi ya watoto lina madhara makubwa sana na linatupa changamoto sisi ambao ni wataalamu wa malezi na makuzi kuli address ni namna gani tunazungumza na watoto na vijana. Kwa hiyo ni swala baya, chafu, lisilofaa, tunalikemea katika nyanja zote, kijamii, kiimani na kisaikolojia.
Asante.
Dr. Chachu amemaliza vizuri kama kawaida yake. Sasa mpira na kuachia wewe mwana SNS. Wewe pia jumuika nasi katika kujadili hili swala. Video umeiona, Godfrey aka Fundi Bisho pamoja na Lord Heri anakuambia acha kabisa, achana na hiyo video kwa sababu ni mbaya. Kwa hiyo achana nayo, au sio? Na Dr. Chachu vile vile amezungumza kwamba hiyo okay, baada ya kuiona inakuathiri vipi wewe, au sio? Kwa hiyo sio video nzuri kiukweli. Ni kupe fursa wewe pia uweze kufunguka kwako katika yale ambayo tumeyazungumza leo. Na nakushukuru sana kama kawaida kwa kuwa nasi katika Roundup. Niwashukuru sana wale ambao wanasikiliza Roundup kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho, mpaka wanasema naona kama kimeisha haraka. Saa zima sometime tunakwenda, lakini watu wanaenjoy na wanasikiliza kwa makini kabisa, na mpaka watu wengine wanakumbusha, jamani, Roundup vipi bana, hii ongeeni kwenye Roundup na mambo kama hayo. Maana yake ni kwamba watu wanapenda kile ambacho tunakifanya. Asante sana kwa support yako ya siku zote. Endelea kusubscribe kama ndo umeingia leo kwa mara ya kwanza, ili uweze kupata mengi zaidi ya haya. Hadi siku nyingine tena, kwa niaba ya Dr. Chachu, Lord Heri, Godfrey Rugambwa pamoja na Baby Sky, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kwa heri.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.